Siku ile, siku ya tukio ya kuwa yeye kuanza kuumwa, alikuwa na yeye. Sasa uone kama hapo kama kuna jambo hivi, kama yeye ndio mhusika mkuu wa hili jambo.
Sikiliza Mpunga. Anachongea Lau inaweza ikawa ni kweli. Japo tusiweke asilimia zote. Cha kufanya nitaongea na babu ili nijue atashauri nini katika hili. Au nyinyi mnasemaje?
Ah. Waina, yani kama utazungumza naye babu, hiyo itakuwa vizuri. Eh? Labda atasema chochote. Maana Yesu mtu mzima bwana. Au sio Lau?
Tena mwambie aje huku huku, kwa sababu ndio itakuwa vizuri zaidi. Umeelewa Kawina?
Basi sawa, haina shida. Nitafanya hivyo haraka iwezekanavyo. Kwa hilo kaka, ondoa shaka. Yatakwisha haya.
Wala mimi nilikuwa nashukuru sana kwa kunifariji, au sio? Na kama unavyosema Kawina, kama babu atakuja, basi itakuwa vizuri. Kweli ndio. Basi kwa mimi bwana nielekee kwa shangazi yangu hapo.
Au si? Basi baadaye tutakutana kijiwe.
Hapo hapo.
Fresh.
Nimepata ujumbe kuwa unaniita. Vipi, kulikoni?
Ni kweli Zita alikuwa anakuita na ninashukuru sana kwa kuitikia ujumbe wangu. Hivi yaani kwa nini hujaenda kumwangalia Kalunde? Eh? Toka aanze kuumwa kwake. Eh? Hivi atakufikiriaje wewe? Sio vizuri bwana.
Nimeamua tu kusudi kutokwenda. Kwani vipi? Au umetumwa? Na ulitakaje? Isitoshe, nina kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo sina muda kutoka hapa na kwenda huko. Upo?
Alafu usilopendwa wewe kutendewa, ni usimtendee mwenzio Zita.
Kwa nini niongee vipi mwanaume wewe ili unielewe? Sitaki uione hasira yangu. Sawa?
Hata sitaki kuijua hiyo hasira yako, hata kuiona. Sitaki kabisa. Hii tabia sio mzuri. Nenda kamwangalia rafiki yako.
Kama hauna lingine, niambie niondoke zangu.
Hilo uyafanyie kazi. Hayo yote niliyokuambia Zita. Umeelewa? Kuna leo na kesho.
Una maana gani?
Ndugu zangu. Unajua hali ya shemeji yenu haiko vizuri. Kiasi kwamba yani inanivuruga akili kweli kweli. Ule mguu unazidi kuwa mweusi yani.
Pole sana Mpunga.
Aisee, ni changamoto sana.
Majanga.
Yaani kinoma.
Wewe dogo.
Mtoto mpira wenyewe anacheza kwa kubwa yani. Sasa tunakuaje sijui yani.
Wewe.
Mtoka pita.
Watoto vipi hao?
Lau. Mbona kama sioni chochote?
Uone?
Oya, acha utani
Sioni jamani.
Acha masiala wewe, acha masiala bwana.
Mpunga, Mpunga. Oya, acha utani. Mpunga. Acha utani mwanangu.
Ni kweli jamani, sioni chochote.
Uone vipi?
Lakini oya, mbona kama anamaanisha anachokisema huyu? Eh?
Punga.
Mpunga, ni kweli hauoni?
Ya ndugu zangu, sioni jamani.
Du, ese. Yaani majanga kila siku yani. Yaani moja lijaisha linakuja hili lingine mwanangu yani. Unajua inaumiza kichwa sana mwanangu. Oya pole sana Mpunga mwanangu.
Najua ya majanga yanatufuata sote. Ameanza Kalunde. Umeona? Leo hii Mpunga hapa. Sasa sijui zamu inayokuja sijui itakuwa ya nani.
Ujue hofu mashaka yanazidi kutanda katika nyoyo zetu. Ila kwa sababu ya mambo yanaendelea, kiukweli yanaumiza sana kichwa. Hii kijiji sio poa.
Sote kwa pamoja inabidi tukae chini na tutafakari kwa kina. Hiki kinachotutesa na kutunyima amani, eh? Mwisho wake ni nini?
Ndio, wakati mwingine nahisi kwa sababu ya Kalunde. Eh? Pia ninawaza nimwache Kalunde basi.
Huwezi kusema hivyo bro, eh? Matatizo hayadumu milele.
Kawina, Mimi nakuunga mkono. Mpunga, usifikirie kabisa swala la kumwacha shemeji. Kumbuka ahadi ambayo umewaahidi. Umeelewa? Ulimwahidi kwamba utaishi naye kwa raha na shida, mwanzo mpaka mwisho wa maisha yenu. Yaani wewe kirahisi rahisi unataka kumwacha shemeji kweli?
Mimi nadhani tumsindikize kwao. Au unasemaje?
Shangazi, unajua wewe hauna sababu ya kulia. Eh? Matatizo ni sehemu ya maisha. Mimi kama ninavyosema siku zote, siwezi kumwacha Kalunde afe nimzike ama nife anizike. Ndio hivyo tu shangazi.
Sawa mwanangu, lakini kumbuka wewe ndo kila kitu kwangu. Ukiwa unaongea mara kwa mara, lakini naogopa kukupoteza mwanangu, maana kila siku matatizo moja kwa mbili, wewe mwenyewe huoni, na mke wako ndo matatizo kama hivyo. Baba yangu, utaniacha na nani katika dunia hii?
Mama,